Na karibu sana mtazamaji wa Global TV, langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Ripoti za Global TV zinasoma nje ya viwanja vya mazoezi New Amani Complex hapa ambapo unashuhudia mnyama Simba akifanya mazoezi yake ya mwisho kubwa zaidi ambalo wanatazamia kuelekea kesho mchezo wa fainali wa ngao ya jamii ambapo wanakwenda kukutana na Yanga Sports Club ambao tumeshuhudia masaa machache yaliyopita wao nao walikuwa wakijinoa kuelekea katika mchezo wa hapo kesho ikiwa tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Global TV tuko mapema kabisa hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ya kimichezo kama ambavyo ilivyo ahadi. Ulipo tupo, tumefika tayari visiwani Zanzibar hapa Unguja kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote kutoka hapa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji ambaye hayupo mpaka sasa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni Selemani Mwalimu ambaye tumemshuhudia masaa machache yaliyopita ametambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans. Kikosi kiko hapa kikiendelea kujinoa mpaka sasa, sijaona ongezeko lolote la striker mpya mara tu baada ya kuondoka Selemani Mwalimu. Simba wana mchakato gani na mshambuliaji kwa maana ya striker amebakia Dumbia? Hilo mimi sifahamu, lakini anatajwa Popita Kasunda mpaka sasa, lakini pia bado wanaendelea kumfukuzia Faisal Salum ambaye anatajwa mara kwa mara. Wengi walikuwa wanadhani watakuja kumkuta kwenye mazoezi, lakini mpaka sasa mimi nimefika hapa. Ripoti za Global TV tunakuletea wewe mtazamaji ulichagua kuwa familia yako Global TV. Faisal hatujamuona hapa. Tetesi zimekuwa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Faisal yuko Zanzibar tayari na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mpaka sasa sijamuona. Tunategemea mchezo wenye ushindani wa hali ya juu. Dakika 90 zitakuwaje? Sifahamu zitakuwaje. Kazi yangu mimi kuhakikisha kwamba unapata matukio yote ambayo yanaendelea nje ya uwanja kabla ya mchezo na baada ya mchezo hapo kesho. Hakikisha kwamba una subscribe ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu pindi tunapoachia kupitia mitandao ya kijamii na kwa haraka zaidi. Nyuma ya kamera yuko Bwana Idrisa anahakikisha kwamba unapata picha nzuri kabisa na kwa utulivu kabisa. Tazama na nikuache uendelee kutazama namna kikosi ambavyo kinaendelea kujinoa kutoka hapa viwanja vya mazoezi vya New Amani Complex. Karibu.
Back. Down. Side.
Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikijinoa hapa kuelekea katika mchezo wa kesho wa ngao ya jamii, dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao Young Africans.
Left.
Mara tu baada ya kuwashuhudia Yanga tumekuwa Simba wako hapa wanaendelea kujinoa.
Side. Okay, now some big jumps. Now single leg. Okay, another leg. Next one, we go a little bit longer, a little bit longer to the furthest red cone. So over. Over, yeah. Okay. Just give me two more longer. So over. Nice and long, up, over.
But H, I did it too high.
Up, over, nice and long. Give me one more. One more up, up. There. Give me two. Two.
Competition between the two, just a little bit of reaction.
Walikuwepo
Spread out to give each other space.
Kwa mbali
Right.
moja kati ya viungo bora Tanzania
Better reaction speed.
Kwa upande wa Simba, lakini pia
Better competing against each other.
kapteni wa klabu ya Simba hapa Jabari
Each other. Toes, I call a color. Red, orange, blue, yellow. Quickly react there. One who gets the first is a point for him. Understand? Say blue, yellow, orange. Right. Just reacting. Competition between the two of you. See who gets to the side first. Blue, you stay. Blue, you stay. Orange, yellow. Competition. On your toes. On your toes. Keep score. Keep score. Keep score. On your toes. Toes.
Siwezi kitabu.
Ni usiku sema.
Yaani liangalia begi langu pale lilifungwa, lilifungwa. Sema begi langu pale lilifungwa. Taratibu taratibu.
Remains blue because it's old. Blue is blue, but yellow is orange, orange is yellow, opposite. Toes, competition. Out. Orange!
Ah, la. Pajama Jabari. Jamani, jamani. Tusome jamani.
Tusome jamani, tusome.
Ndo sijamuona huyo kwa mwingine.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.